Simba wamefanya usajili mzuri Keletso Makgalwa, lakini pia Simba wamefanya usajili mzuri Ibrahim Doumbia, lakini sasa wanataka wa maintain wachezaji wao wale waliopo, na hawa walioingia wapya watajifunza na watakuwa wanaingia taratibu taratibu kwenye kikosi, huku hawa ambao tayari walikuwepo na wakawa kwenye ubora wao wakiendelea kufanya mazuri na kuendelea pale ambapo wameishia. So Steven Barker ametia ngumu, hataki kusikia kwamba kwa sasa mchezaji wao pendwa Libasse Gueye anaenda sehemu yoyote, na hataki kusikia kwamba Anicet Oura anaenda popote, na Libasse Gueye amerejea sasa kwa ajili ya kuanza kukidimua. Kumbuka Simba ndio timu ambayo imesheheni nyota ambao wana uwezo, na mpaka sasa Steven Barker amefanikiwa kumaintain wale nyota wao bora sana. Ambaye ana hatihati ni mtu kama Neo Maema ambaye mpaka sasa hivi bado hajarudi kwa Afrika Kusini. Simba Sports Club halikuwa hataki kumuongezea ule mkataba, lakini Steven Barker bado anasisitiza kwamba kuliko awepo wachezaji wengine kama kina Ino Loemba, ni bora awepo mtu kama Neo Maema aweze kurudi ili achukue nafasi ile ya Ino Joseph Loemba. So tasubiria kuona itakuwa vipi. Kwa hiyo tayari kikosi kile cha Simba chote ambacho kilikuwepo msimu uliopita na kikafanya makubwa kabisa kipo tayari pale Kigali, Rwanda. Hawezi ukaona tena wakastruggle katika mechi zinazofuata. Kumbuka Simba kwenye pre-season, na pre-season ni maandalizi kuelekea msimu wa ligi. Sasa pre-season maana yake ni nini? Kwamba kocha pale atakuwa anatazama wachezaji wake kwamba nani ambaye yuko vizuri, nani ambaye ana uwezo mkubwa, nani ambaye nikimtengeneza atakaa na nani, ili kuweza kutengeneza chemistry ya kikosi. Na ndio maana jana uliona asilimia 99.9 wachezaji ambao walipata nafasi ya kucheza na kuanza kwenye kikosi cha kwanza ni wale wachezaji waliosajiliwa na wale ambao wamekuwa hawapati nafasi ya kucheza. Na ndio maana ulimuona Nathaniel Chilambo jana hiyo, uliwaona wachezaji kina Kevin Nashon Naftal, Bakari Msimu, unaona bana pale juu uliwaona kina Keletso baadaye waliingia. Yote haya kina Doumbia uliwaona, yote haya ni kocha kuanza kutengeneza mifumo. Kwa hiyo Simba kutokushinda jana, kwa watu wasiojua mpira wanaweza wakasema kwamba labda Simba sio bora, labda Simba sio ya moto. Hapana, kocha anaangalia kikosi, kocha anajenga kikosi, kocha anatengeneza patterns. Kumbuka wachezaji walikuwa wamepumzika muda mrefu, miili ilikuwa imepoa, ndio miili imeanza kurudi sasa, wanapata hizi mechi zina faida kubwa sana, na hakuna kitu kizuri kama kutoka sare. Unapotoka sare, kocha ndo anapata wapi pa kuanzia kuliko kushinda. Unaposhinda ina faida yake, lakini na hasara zake, kwamba kocha anaweza akawa ameridhishwa na performance ya mchezaji mmoja mmoja ama timu nzima kwa ujumla, alafu akashindwa kuziba baadhi ya maeneo, kushindwa kuziba baadhi ya mianya ambayo ipo, ambayo pengine inaweza ikawaletea shida baadaye. So kutoka sare ni moja ya faida kubwa sana. Kama unakumbuka Simba msimu jana chini ya Fadlu Davids walikuwa wanatoka sare sana kule Ismailia, mara wanapoteza mechi na nini. Yote kwa yote walikuwa wanajaribu kutengeneza timu. Hata msimu juzi pia walikuwa wanafungwa, tunaona wanaposti matokeo na nini, lakini mwisho wa siku ni kwamba pre-season faida yake kubwa ni kuanza kutengeneza mzani wa kikosi chako, kwa maana balance kikosi chako kuanzia kwenye base ya midfield, katika eneo la ushambuliaji, katika eneo la backline, unaangalia wachezaji ulionao, silaha ulizonazo zitakusaidia vipi, silaha ulizonazo, nani akikaa na nani anakuwa more suitable uwanjani, nani akicheza na nani anakuwa more suitable uwanjani. Hicho ndicho ambacho jana Steven Barker alikifanya. So Libasse Gueye yuko pale sasa hivi, ni wewe tu mwenyewe kuamua unaanza na nani katika unaanza na nani? Libasse Gueye, Anicet Oura, Chama na Ibrahim Doumbia, wachezaji wanne pale juu. Unaanza na nani wewe? Lakini pia ukitaka sasa unaanza na Keletso Makgalwa, unaanza na Elie Mpanzu Kibisawala pale juu yao. Pale juu yao sasa unaanza na Morris Abraham, alafu unaanza na Selemani Mwalimu. Utataka hapo au sio? Lakini pale chini unampata mtaalam Yusuf Kagoma ambaye yeye atacheza na Ibrahim Jabir. Ibrahim Jabir. Hawa ndio watakuwa wanacheza pale, wanazima vizuri kabisa. Haya, tengenezea kikosi chako sasa hivi ambacho unaona kitakuwa more suitable, more aggressive, kitakacho kuvutia, kwa sababu Libasse Gueye is here to stay, haendi popote. Steven Barker amesema hamwezi kunipa project ambayo ni ngumu namna hii, nataka niwafikishe hatua nusu finali ligi ya mabingwa Afrika ama finali, alafu wachezaji wangu muhimu eti wamewaka tu nusu msimu, alafu mnataka kuwauza. Ni kitu ambacho sintakikubali, na uongozi wa Simba wamekubali na wameelewa kile ambacho Steven Barker anakimaanisha. Wao wamezoea ile falsafa, mchezaji akitakiwa na timu nyingine wako tayari kabisa kumwachia, hawana muda wa kupoteza. So Unaona wazi kabisa mambo kule kushoto kuna Anthony Mligo, kuna Nixon Clement Kibabage ambaye pia Chilambo anaweza kucheza eneo hilo. Kwa hiyo unaweza ukaanza kikosi chako sasa hivi ukatengeneza vikosi vitatu. Simba anaweza akawa na vikosi vitatu kwa sasa na vyote vikawa na ushindani. Goalkeeper anaweza akaanza Hussein Abel, fullback ya kulia akaanza let's say labda David Kameta Duchu, fullback ya kushoto akacheza Anthony Mligo, mabeki wa kati akacheza Abdulrazak Hamza, akasimama na Vedastus Masinde. Pale juu ukamweka mtu kama Kelvin Nashon Naftal, akasimama na Semfuko Charles Daudi, kikosi hicho cha ligi kuu. Alafu pale juu namba 7 moja akakamata Bakari Msimu, alafu namba 11 kule akasimama labda Elie Mpanzu Kibisawala, namba 10 ukamweka Morris Abraham, namba 9 ukamweka Selemani Mwalimu. Kikosi cha kwanza hicho ambacho unaweza tu ukaamua kukipanga. Lakini kikosi kingine unaweza ukaanza na Jibril Tanja Kasali, Shomari Kapombe, Nixon Clement Kibabage, Rushine Rek pamoja na Kasali na nani Ismail Olivia Ture. Kikosi cha Simba, Yusuf Kagoma akasimama namba 6, namba 8 akasimama Ibrahima Jabar. Halafu winga moja akakamata Libasse Gueye, winga nyingine akakamata Anicet Oura, alafu namba 10 akasimama Mwamba Lusaka mwenye mpira wake, alafu namba 9 akasimama Ibrahim Doumbia. Kikosi hicho ndio cha Simba ambacho ni regular starter. Regular starter. Ambayo hapo sasa atakuwa anapenya tu mtaalamu mmoja anaitwa Keletso Makalwa. Huyo ndo atakuwa anapenya pale. Kwa hiyo Elie Mpanzu Kibisawala, Keletso Makalwa, hawa watakuwa wanapenya wanaangalia. Anicet Oura lazima ajichaji vizuri, achaji beti yake vizuri kabisa. Libasse Gueye lazima achaji beti yake vizuri kwa sababu hizo winga zote zina watu. Imagine una Libasse Gueye, winga nyingine una Anicet Oura. Imagine winga hiyo hiyo una Keletso Makalwa, winga hii nyingine ile una Elie Mpanzu Kibisawala, alafu juu una Mwalimu, juu una Doumbia. Of course Simba katika eneo lao la ushambuliaji wamenona sana na wanaweza wakafanya balaa zito sana msimu huu. Kuna watu wanaweza wakachezea si chini ya goli 5, goli 6, goli 7 kawaida kwenye timu za ligi kuu, kwa sababu nimemtazama yule Keletso Makalwa. Oya, hey, hey. Na wasikitikia watu yule Doumbia yule jana watu walikuwa wanamzungumza mjini, watu wangemzungumza sana, jamaa angeanza kupandisha pressure, bora amekosa goli ili aanze kujinoa zaidi. Yule jamaa anajua kujiposition, mitembeo yake, mikimbio yake ndani ya box, touches zake. Yaani ni Victor Osimhen atafunga sana magoli yule mwamba. Chama kilainishi, Keletso, Anicet, Libasse, jamaa atafunga sana. Kwa hiyo Libasse yuko ndani ya nyumba, hauzwi, yupo, is here to stay. Beki wa Simba wa kigeni atakuja na atakuwa